Samahani, kanauli hapa 15,000, kanauli hapa 15,000. Kwenye gari nifanyaje? Nimempa mtu nauli akiwa anakutana na konda. Makonda wanatusomea matusi mpaka sijui wanapita vipi. Hivi kweli tunasomesha makonda? Elimu yenu. Makonda kwanza matusi wanatoa wapi? Wanatukana, ishabakia sauti hata ikiwa ni mwanamke itakuwa na sauti ya kiume tu. Yaani wanatukana. Kwa hiyo mimi nawakomeshaga kwa kuwapa hizo hela. Sinajua nikiwapa tu 400 au 100, sasa hivi ni 600. Nikiwapa 600 huko mbeleni 10,000 haitanichenga. Atanipa nani? Mungu anajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe je, jiulize sasa, wewe je, unapofanya kazi ya Mungu, Mungu hawezi kukusaidia katika shughuli zako, huwezi kufanya. Ni tofauti yao ni kubwa kabisa. Hata uvamizi wakati ule niliota, wakati ule niliota mimi kabla sijafanya huduma hizi nilianza kuota ndoto za kweli kabisa, yaani naota, nikiota ni hivyo hivyo, nikiota kesho utakuja umevaa suti hiyo hiyo, hata nikikupigia simu nisikwambie utakuja umevaa, nikuita tu njoo, utakuja umevaa suti hiyo hiyo. Acha vitu vingine. Kwa hiyo mimi naanza kuota ndoto, lakini sikuishia ndoto, nikatoka kwenye ndoto nikaenda live kumwambia mtu live hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wakati mwingi tunapoomba Mungu ana majibu yetu na sisi tuna majibu yetu wenyewe, ila kuyafukua kwenye maandiko hatutaki. Hakuna nabii wala unabii unaoweza kutoka hewani usitoe maneno yaliyoandikwa huko. Au unasemaje wapendwa? Si maneno yote yamekanyagwa, ndiye itakayenyukwa. Roho ifanyaye itendaye ovu. Jamani, turudie, roho itendayo nini? Moja, mbili, tatu. Hii katika Ezekieli 18:20 ndivyo inavyosema. Usisome, usisome, tumalize. Wafalme wa Pili sura ya kwanza. Wafalme wa Pili sura ya kwanza. Hebu tuangalie hapa maneno machache. Wao watafanya kazi, lakini niliwalipa mwisho wake mimi mwenyewe tunatakiwa mwenyewe. Sisi sadaka zako wewe mwenyewe. Sasa safari hii nataka sadaka yako mwenyewe ufanye kazi. Soma Wafalme wa Pili 2:1. Ikawa hapo Bwana alipoenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi akashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii walikuwa